Participants nyote pamoja na wageni wetu wote, waandishi wa habari, assalamu alaikum. Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu muweza wa kila kitu kutuwezesha kufanya kongamano hili la tatu na tukaweza kufikia leo tamati. Sote tuko salama na tumo katika hali ya furaha. Naamini kwamba kila mtu aliyekuja hapa ameondoka na mkoba uliojaa mawazo, fikra, na akiondoka hapa atakwenda huko, atakwenda kufanyia kazi. Sisi bodi au trust board tumefurahi sana, kwanza kwa kuweza kuitikia mwaliko wetu, lakini pili kwa mmeutendea haki mkutano wetu. Watoa mada na wachangiaji, wenye viti wote wamefanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Sisi tumefurahi sana na tumeona kwamba mnatupa moyo tuzidi kuimarisha, tujiimarishe na tuimarishe nchi yetu, na chombo hiki kiweze kufanya kazi ile ambayo kwamba Maalim Seif ametuachia. Mengi yamezungumzwa hapa, lakini ningependa mimi nieleze moja tu ambalo kwamba nalielewa vizuri sana. Habari ya GNU imezungumzwa sana, hasa na mie kwamba ni mmoja katika washirika wakuu katika swala la kuunda hii GNU, nahisi kwamba sitafanya vyema kuondoka tu bila kuelezea kile ambacho nakielewa ndani ya moyo wangu. Mie nikiwa muumini mkubwa wa GNU na nikiwa muumini wa reconciliation, muumini, nilikuwa muumini wa miafaka, miafaka hatufika pahala, lakini ni muumini wa maridhiano, na naamini kwamba reconciliation is not an event, is a process. It's a process ambayo inaendelea step by step, na naamini kwamba reconciliation itatufikisha pahala pazuri sana. Reconciliation tuliofanya katika maridhiano, tukafikia maridhiano. Maridhiano yamefanyika baina ya viongozi wawili. Viongozi wawili walikaa pamoja, Maalim Seif Sharif Hamad pamoja na Dr. Amani Karume. Hawa walikaa kama viongozi. Viongozi ambao kwamba leaders ambao wali practice their leadership. Because of their leadership ndio tukafikia katika maridhiano. Katika maridhiano haya tuliyofanya, nilibahatika katika maridhiano, nikabahatika mimi na mwenzangu Mheshimiwa Juma Duni Haji tukateuliwa pamoja mimi na yeye katika nafasi mbili zilizobakia za Baraza la Wawakilishi, tukaingizwa katika Baraza la Wawakilishi. Katika Baraza la Wawakilishi kule tukakutana na wengi, tukakutana na wawakilishi kutoka CUF na wawakilishi kutoka CCM, kina Sheikh Ali Mzee huyo hapo. Na kule katika maridhiano hayo marehemu Abubakar alileta waraka katika Baraza la Wawakilishi, ambao waraka ule tulidiscuss kwa urefu wake, na kama maridhiano tukaweza kubadilisha katiba. Katiba hii ambayo kwamba Mheshimiwa Wadhi hapa leo alizungumza kwa urefu kabisa 2010 ilipatikana kutokana na maridhiano hayo. Katika katiba ile kuliingizwa kitu muhimu sana, mambo muhimu sana yaliingia, mambo ya mipaka ya Zanzibar, mambo ya kuipa mamlaka Zanzibar zaidi, na mambo mengine ni mambo ya referendum. Ukiangalia humu katika katiba yetu hii, katika sura ya pili kifungu namba 9(3) ambayo kimeruhusu kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Muundo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar utakuwa wa umoja wa kitaifa na utendaji wa kazi zake utafanywa katika utaratibu utakaohakikisha unaendelezwa kwa umoja nchini na lengo la kufikia demokrasia. Kwa hivyo GNU ni njia ya kufikia demokrasia. Watu wengi wanafika shafanya GNU ndio kazi imekwisha. Tupeteke, tugawane gari, tugawane vyeo. Ndio Maalim Seif katika speech yake alioapishwa akasema hatukuja hapa kuja kuunga mkono GNU kwa sababu ya vyeo. Speech ile Maalim Seif inaeleza wazi, kwa sababu sisi tulifanya GNU 2010 mpaka 2015 chini ya rais wetu Dr. Shein, lakini yalitokea 2015 yalitarnish the whole image ya GNU of 5 years. Kwanza tulifanya kazi ngumu sana. Mwenyekiti wangu alikuwa Sheikh Ali Mzee hapo. Wakati kutayarisha referendum tulizunguka nchi nzima kufahamisha what does it mean GNU, na tukapata mawazo ya watu mbalimbali, na ndio maana tulipokuja na proposal tumeunda katiba ile ambayo kwamba imewatoa kuwa mikoa kuwa tena sio wawakilishi, wende wakafanye kazi kama watumishi wa umma. Tujiulize, wakuu wa mikoa wanafanya kazi kama watumishi wa umma au wanafanya kazi kama wanachama wa CCM, viongozi wa CCM? Lakini tuliondoa katika uwakilishi ili wakafanya kazi za umma. Tulikwenda na Mheshimiwa Ali Mzee Uingereza, tukaenda Ujerumani, tukaongea na watu mbalimbali ambao wana experience masuala ya GNU, na tukaandika waraka kama hivi, na Mheshimiwa Ali Mzee alikabidhi kwa rais alikuwa madarakani, na rais alikuwepo akamkabidhi rais mwingine. Lakini matokeo yake 2015 yalionyesha kwamba GNU ya miaka 5 ambao tulifanya kazi kwa uaminifu mkubwa chini ya serikali ile na ilileta mafanikio makubwa sana, lakini mwisho wake haikuleta sura nzuri hata kidogo. Kwa hivyo ile ilikuwa ni warning ya Maalim Seif kumwambia Dr. Hussein kwamba tumeingia tena katika GNU, ingawa ni wachache, lakini tumeingia kwa nia safi, tukiamini kwamba muundo wa serikali ya GNU ndio njia pekee ya kujenga demokrasia ya kweli katika nchi hii. Kwa hivyo referendum ile ilifungwa mwisho huko katika kifungu cha 80A kwamba bila kuathiri masharti ya kifungu cha 8 cha 80 cha katiba, Baraza la Wawakilishi litaweza kufanya mabadiliko ya katiba kuhusiana na sharti lote lililomo katika kifungu hicho chote kilichoainishwa katika kifungu cha pili kifungu hiki mpaka kwanza mabadiliko hayo yakubaliwe na wananchi kwa kura ya maoni. Na vifungu vyenyewe vikatajwa katika 80A 2 mabano A B C D E F G H, kama vifungu hivyo havichezewi chezewi mpaka ifanyike referendum.
This is the leadership. Hii misingi iliwekwa. Kwa hivyo hii GNU ni njia sahihi ya kuweza kuweka misingi madhubuti ya demokrasia ya kweli na kumaliza matatizo yote yanayotokea katika nchi hii. Kila uchaguzi baada ya miaka 5 watu wanakufa, watu wanaumizwa, wanaachwa walemavu, wanabakwa. Hili lazima lifikie ukomo. Hatuwezi hili kuliendeleza. Kwa hivyo inataka viongozi ambao kwamba wataweza kufanya kazi hiyo ya kuweka GNU ya kweli itakayofanya kazi kwa uaminifu, itakayoondoa, itakayopiga pasi yale yote ambayo kwamba yamegandaganda au yamepinda pinda. Kwa hivyo napenda kabisa kusema kwamba leadership ambayo ametuonesha Dr. Amani Karume, atuonesha Maalim Seif, from there tuendeleze tufikie ile malengo ya demokrasia. Kila siku mimi namsoma kaka yangu hapa Balozi Ali Karume, ye hataki GNU, ye hataki GNU, anahisi kwamba GNU inaua upinzani, alopata apate, alokosa akose, awe kwenye upinzani. Hiyo ndio fikira zake. Mimi naheshimu fikira zake, lakini tumekubali kuunda GNU, tufikie huko. Hatuwezi kufikia huko ikiwa demokrasia ya kweli haipo katika nchi hii. Hatuwezi kuuana kila miaka 5, hatuwezi kumizana kila miaka 5. Lazima mambo haya yakome, iwe ni basi tena. Kwa mimi nakubaliana kabisa mawazo yake, lakini tunahisi njia sahihi ya kutupeleka huko, tufanye kazi kwa pamoja, tuaminiane, to build the trust. After building the trust, twende mbele. Barabara. Ameshinda Balozi Ali Karume, tumpongeze, atuongoze. Ameshinda Babu Jussa, tumpe serikali atuongoze. Tufikie hapo na kupeana madaraka iwe kwa njia ya salama na amani na mapenzi kabisa. Huko ndo tunataka kwenda. Kwa hivyo mimi nasema kwamba hilo ni swala muhimu sana la kuliangalia na kuona kwamba tunalifanyia kazi. Na sisi we are determined and committed kufanya kazi katika GNU ili kuleta mabadiliko ya kidemokrasia ya Zanzibar. Ni muhimu na wenzetu nao wakawa na nia safi ili tufikie malengo hayo. Hatuwezi hali ya wasiwasi tulionayo, unakwenda uchaguzi mdogo wa Konde kipigo, uchaguzi mdogo wa Mtambwe kipigo, uchaguzi mdogo hali hii, je, uchaguzi mkubwa utakuwaje? Mambo kama haya hayapendezi hata kidogo katika taswira ya GNU, hayapendezi. Hatukuingia kwenye GNU kutafuta vyeo wala kutafuta maisha. Sote alhamdulillah tuna maisha yetu, tunaishi miaka yote bila GNU. Tumejitolea kufanya kazi hii ili kujenga nchi yetu iwe katika mazingira mazuri ya uchaguzi, mazingira mazuri ya kujenga demokrasia na kuwa na ZanzibarMpya yenye maslahi kwa Wazanzibari wote. Namalizia kusema kwamba mimi nina furaha sana kuja katika mkutano huu wa tatu wa kumwenzi Maalim Seif. Maalim Seif Alikuwa mtu wa karibu sana na mimi. Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa tunafanya kazi naye pamoja muda mwingi. Ni mtu ambaye kama nilikuwa ninampenda na namhusudu. Simhusudu ile hasada ya ubaya, hapana. Namhusudu kama ningeweza na mimi nikawa ni kiongozi kama yeye. He was a great leader. He was a great leader because he was a leader who knows the way and shows the way. He knows the way and shows the way. Alikuwa ni kiongozi honest kabisa. Maalim Seif kaondoka duniani hana mali, wala mali haikumshughulisha. Lilomshughulisha ni kuona kwamba Wazanzibari wanapata mamlaka yao kamili, Wazanzibari wanapata maendeleo wanayoyataka. Kwa nini nampenda Maalim Seif? He was a leader by example. He was a leader who can make hard decisions. Tulipohama CUF tukaingia ACT, haikuwa jambo rahisi, lakini he was a leader who can make hard decisions. Alikuwa ni kiongozi ambaye kwamba ana empower others. Sote sisi alitujengea uwezo, kila mmoja kwa anavyoweza kuchukua. Kwa hivyo alitujengea uwezo, na ndio maana akiulizwa, wewe ukiondoka umwachia nani? He will mention 20 to 30 names bila kufikiri. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba anaweza kuwa inspire wafuasi wake. Alikuwa na self confidence. Alikuwa ni mtu ambaye kwamba yuko willingly, anaweza akatake risk. Nilidhani mie ni sisi tunafanya biashara ndio watu ambao tunaweza tuka take risk, lakini kumbe kuna politicians who can take risk. Alikuwa ni mtu kwamba ana influence and not using authority. Kwa hivyo alikuwa si mtu wa kuchukua matatizo akaatia chini ya carpet. He was the problem solver. Anatatua matatizo tena on time. Alikuwa creative, innovative, with good, very good, excellent communication skills. Nimejifunza sana kwake kwenye communication skills. Alikuwa, that's why nilifanya kazi naye kwa mapenzi makubwa, nilifanya kazi naye bila kuchoka, nilifanya kazi naye sikutarajia kwamba angekufa juzi au jana. Nilitamani muda wote awe hai hadi hii leo tuendelee kufanya hii kazi. Jambo moja ambao linaniumiza ndani ya moyo wangu kuhusu Maalim Seif kwamba he was a leader of vision. Alikuwa na vision. Very unfortunately hakupata fursa ya kutranslate his vision in reality. Hakuweza ku vision yake kuileta katika into reality. Hichi ndio kitu ambacho kinaniumiza moyo wangu.
Kila wakati kwamba alikuwa na vision, alikuwa na nia kubadilisha Zanzibar kwa Zanzibar nyingine kabisa, Star of Africa. It's very unfortunate that hakupata opportunity ya vision yake kuijenga ikaja into reality. Lakini basi kama nilivyosema kwamba tupo, we are going to work hard to see that vision za Maalim Seif becomes a reality. Baada ya kusema hayo na kuwatakieni kila la kheri, mrudi nyumbani salama, na tutakapowaita tunaomba muitike. Mambo mazuri kama haya yanapatikana kwa njia ya dialogue. Maalim Seif alikuwa ni mtu wa dialogue. Naombea dua Mungu amrehemu akhera alipo, yeye na wenzio walitangulia mbele haki, na sisi atupe husnul hatima. Sisi tunasema kwamba Wazanzibari sote ni wamoja, Watanzania sote ni wamoja, tupendane, tushirikiane. Uchaguzi isiwe ni sababu ya kutoana roho na kuumizana. Asanteni sana, natakia la kheri.
Hadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi ya chetu chama mpya Zanzibar twaunga, umma wote uko nyuma, moja liwe letu tunda, mamlaka tasimama, hilo halitatushinda. Ahadi
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie. Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote